Ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa, naqlul kalam. Na dunia ya leo, watu wa leo, majirani wa leo, ndugu wa leo hawakugombana kwa sababu wanapenda kugombana. Wamegombana kwa sababu wamegombanishwa. Na wale wagombanishaji ndio wanaitwa annamamuna, hammazin mashain binamim, wasengenyaji wakubwa, wafitinishaji, wanatembea na maneno ofisini. Bwana fulani bosi hatufai kabisa. Mtu wa watu kesho analimwa barua ya kusimamishwa kazi. Annamam. Na ufitinishaji mkubwa ni ule ufitinishaji wa kwenda kumfitinisha mtu na kiongozi wake, mtu na bosi wake, mtu na mzazi wake. Hiyo ndio top level ya uharibifu mkubwa wa mfitinishaji. Unamfitinisha mtu na bosi wake, lazima afukuzwe kazi. Unamfitinisha mtu na kiongozi wake, lazima ufukuzwe. Na kwa sababu wewe ulimi wako ni mkali, ni fasaha, inna min albayani la sihr, una uchawi katika maneno. Ukizungumza watu wanatingisha vichwa, na ukipeleka habari watu wanasema yes, kumbe wewe ni fatan. Katika maafa makubwa yanayosababishwa na ulimi ni annamima. Annamima. Annamima maana yake nini? Ni naqlul kalami, ni kitendo cha kuhamisha maneno kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa lengo la kuharibu, kwa lengo la kugombanisha, kwa lengo la kufitinisha. Na hii ni akbaru min alkabair. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwenye tabia hiyo, mwenye kupita huku na kule kuwafitinisha watu ili waharibikiwe, kuwafitinisha watu ili wagombane. Sikiliza Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata an-nammam. Kama kuna watu wameandikiwa kwenda peponi, na Allah tujalie sote tuingie peponi, basi mfitinishaji amewekwa pembeni, hawezi akaingia peponi. Mfitinishaji hawezi kuingia peponi. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan tafakkar, kaa sasa chini utafakari, ni wangapi umewafitinisha katika uhai wako? Wamefukuzwa kazi, wameachana na marafiki zao, wameachana na wake zao, wameachana na waume zao, wamefukuza watoto wao, kwa sababu wewe ni fundi wa kufitinisha na kupeleka maneno. Ukiwa na tabia hiyo, tafakar, anza kuihesabu nafsi yako, watubu ila Allah, na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakuwa ni miongoni mwa wale ambao hawatoingia peponi. Na kama hautoingia peponi, kuna faida gani ya wewe kuendelea kuishi kwenye hii dunia? Jiweke mbali na maneno mabaya, jiweke mbali na watu wanaojinasibisha na maneno mabaya. Usiwe marafiki wa watu hao, kwa sababu watakupotosha na mwisho wa siku utaingia pabaya. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Watahafadhu min alsinatikum, hifadhini ndimi zenu. Wazinu kalamakum, mpime maneno yenu wakati wa kuyaongea, muyapime yana manufaa au yana hasara, yana manufaa au yana hasara. Fa inna kalamakum yuhsa alaykum, kwa hakika maneno yenu yanadhibitiwa. Wa yuktabu fi safahatikum, na yanaandikwa katika kurasa zenu. Maneno yote yanaandikwa katika Subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hazungumzi mtu, hasemi jambo ila jambo hilo limeandikwa katika sehemu maalum. Mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa maneno machafu, maneno mabaya, kashajaratin khabitha, ni kama mti ambaye ni mbaya. Kuna miti ambayo haina faida yoyote, haizuii kimbunga, haina manufaa ya matunda, upo tu alimradi upo, kama mti wa mzakumu, mti wa mzakumu au mti wa mshubiri, upo tu, kivuli chake nacho pia hakifai, na wenyewe pia magamba yake pia hakifai, na ukiusogelea wenyewe unakuwasha. Umepigwa mfano ni kama vile maneno mabaya, maneno machafu. Maana yake kaa nayo mbali, jiweke mbali na maneno mabaya, jiweke mbali na watu wanaojinasibisha na maneno mabaya. Usiwe marafiki wa watu hao, kwa sababu watakupotosha na mwisho wa siku utaingia pabaya.